Na wachambuzi wa Marekani wanasema kwamba Rais Donald Trump analazimika kubadilisha msimamo wake na kuwataka Wamarekani kuvaa barakoa baada ya kuona kuwa anashindwa katika kura za maoni na mpinzani wake Joe Biden kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Harrison Kamau anasoma taarifa kamili.
Kulingana na utafiti wa hivi karibuni kutoka kwa kampuni ya kukusanya maoni ya Pew, ni Wamarekani asilimia 65 pekee ambao huvaa barakoa wakati wakiwa kwenye maeneo ya umma kama vile madukani au kwenye biashara. Baada ya miezi kadhaa ya kupuuzia umuhimu wa kuvaa barakoa, Trump awali wiki hii kupitia ujumbe wa Twitter amesema kuwa kuvaa barakoa kunaonyesha uzalendo wakati akiweka picha yake akiivalia barakoa. Jana Jumanne, kwa mara nyingine amehimiza umuhimu wa kuvaa barakoa.
To Walter Reed Hospital the other day. I have the mask right here. I carry it and I will use it gladly.
Sasa hivi mimi ninayo barakoa yangu ambayo ninaibeba kila niendapo na kuitumia bila shida.
No problem. And I've said that, and I say, if you can use the mask when you can, use the mask.
Nahimiza umuhimu wa kuvaa barakoa wakati ukikaribiana na mwenzako au ukiwa kwenye kundi la watu.
If you're when you can, use the mask. If you're close to each other, if you're in a group, I would put it on if I'm in a group.
Mwezi Aprili, kituo cha kitaifa cha kudhibiti magonjwa na kuzuia maambukizi hapa Marekani CDC kilibatilisha msimamo wake wa awali na kusema kuwa sasa Wamarekani wote wanahitajika kuvaa barakoa na sio wahudumu wa afya pekee kama ilivyokuwa imeelezwa muda mfupi baada ya janga kutokea. Hata hivyo, Rais Trump hakuwa akivalia akiwa mbele ya umma hadi mapema mwezi huu. Alikuwa pia amekwepa kuhimiza umuhimu wa kutumia barakoa akisema anaheshimu uhuru wa watu kujiamulia mambo yao.
Well, the world is suffering very badly, but the fact is that many countries
Uchunguzi wa maoni ya hivi karibuni uliofanywa na shirika la habari la ABC pamoja na gazeti la Washington Post unaonyesha kuwa asilimia 64 ya Wamarekani hawajaridhishwa na namna Trump alivyochukulia janga hilo. Norman Ornstein ni msomi kutoka taasisi ya American Enterprise na anasema kuwa msimamo wa Trump unaonekana kusababisha matatizo.
That it's creating even more problems for him as the pandemic flares, including now in areas where Republican governors have taken his cues, opened things up, and now they're starting to see terrible problems with the pandemic.
Msimamo huo unasababisha matatizo zaidi kwake yeye wakati janga likiendelea kuenea, hata hivi sasa kwenye maeneo ambapo magavana wa Republican walifuata msimamo wake na kufungua tena shughuli za kawaida, na sasa matokeo yake ni ongezeko kubwa la kasi ya maambukizi, swala ambalo linafanya kazi yake kuwa ngumu zaidi.
And that makes his job much harder.
Kufikia sasa, Marekani imeshuhudia zaidi ya watu milioni 3.8 walioambukizwa na COVID-19 na vifo zaidi ya 140,000, wakati takwimu za hivi karibuni kutoka kwa CDC zikionyesha kuwa idadi hiyo huenda ikawa kubwa maradufu. Ingawa utawala unasema kuwa ongezeko la idadi ya maambukizi ni kutokana na kuongezwa kwa upimaji, wataalamu wanakosoa dhana hiyo kutokana na sera mbovu za kitaifa katika kukabiliana na janga hilo. William Schaffner ni mtaalamu wa majanga ya magonjwa kutoka chuo kikuu cha Vanderbilt.
The countries that have done well have had a clear national policy.
Mataifa yaliyofaulu katika kudhibiti maambukizi yalikuwa na sera wazi za kitaifa zinazozingatia afya ya watu wake.
Put the public health people out front. Political leadership has assisted the public health people, and they have had consistent, clear messages to the population.
Viongozi wa kisiasa walishirikiana na wahudumu wa afya katika kueneza ujumbe wa kujiepusha na maambukizi. Watu walieleweshwa kuhusu umuhimu wa kujikinga na walifuata maagizo.
The population understands what the program is, and they listen cooperate.
Hiyo ilikuwa mbinu iliyoleta ushindi mkubwa, kinyume na magavana walivyoachiwa kufanya maamuzi yao hapa Marekani.
That's a formula for success.
Licha ya ongezeko kubwa la maambukizi, Wamarekani wameendelea kufurika kwenye maeneo ya mapumziko mnamo kipindi hichi cha majira ya joto. Majimbo tofauti yana sheria tofauti kuhusiana na kujikinga na maambukizi, wakati pendekezo la serikali kuu la kuvalia barakoa pamoja na kufunguliwa kwa uchumi likifanywa kwa hiari kwenye majimbo tofauti. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.